Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma kumuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana, kwa mujibu wa jambo ambalo hapa Ustaz Juma amelizungumza au amemzungumzia Harmonize ni kwamba Ustaz Juma ameposti picha mpya kabisa hizi za Harmonize kisha akaandika ujumbe hapa katika caption. Ameandika caption ndefu kidogo kumsifia Harmonize obviously. Ameandika kwamba katika vitu ambavyo tunatakiwa Watanzania, ameandika hivyo Ustaz Juma kwamba katika vitu ambavyo Watanzania tunatakiwa tujifaharishe navyo kama ambavyo tumejifaharisha na mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro na sekta yote ya utalii ni kujifaharisha kuwa na huyu msanii hapa nchini Tanzania. Huyu ndiye msanii anayefanya vizuri East Africa na Africa baada ya Burna Boy, na mwaka huu 2025 watu wakae mkao wa kula, maana Harmonize atazidondosha ngoma baada ya ngoma zitakazoondoka mpaka watu watakubali. Zitadondoka mpaka watu watakubali. Ustaz Juma akaendelea kwa kusema kwamba Harmonize kwa uandishi mzuri wa mashairi na sauti yake nzuri pamoja na ujuzi wake aliopewa na Mwenyezi Mungu, amesema kwamba nitakubali maisha yangu yote, nitamkubali maisha yangu yote na hakuna namna. Bwana, wewe ndiye fahari ya Tanzania, wewe ndiye nembo ya Tanzania. Huyo ni Ustaz Juma amedondosha maua kwenda kwa Harmonize Konde Boy, na hiki ni kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba huyu jamaa ndipo alivyo. Ndivyo hivi alivyo kwamba Ustaz Juma ni mtu ambaye huaga anamsupport sana Harmonize na amekuwa akizungumza mengi sana mema kumuhusu Harmonize, na amekuwa pia vile vile akizungumza mabaya mengi kumuhusu Diamond Platnumz na kumkosoa pale anapoona kwamba hapa ameteleza au amekosea. So huu ni ujumbe mpya wa Ustaz Juma kwenda kwa Harmonize kwa mwaka 2025. Lakini pia alikuwa na ujumbe wa Diamond kwa mwaka 2024, yani mwaka uliopita. Hebu msikilize hapa, kuna video hapa pia Ustaz Juma alikuwa amerecord akiwa anamzungumzia sasa Diamond Platnumz kwa mwaka uliopita. Amezungumza baadhi ya vitu ambavyo yeye ameona kwamba Diamond alikuwa amekosea au vilikuwa haviko sawa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni ujumbe mzito kweli kweli ambao hapa Ustaz Juma ameuzungumza kumuhusu Diamond Platnumz, hususan kwa vitu vikubwa ambavyo Diamond amevifanya mwaka uliopita, kwa sababu tunaelewa kabisa mwaka 2024 haukuwa mwaka mbaya wa Diamond kabisa, kwa sababu Diamond aliachia hit ya Komasava na amefanya shows nyingi na inasemekana kwamba alikuwa akilipwa pesa ndefu zaidi. Sikiliza hapa sasa Ustaz Juma alichokisema kuhusiana na mwaka 2024 kwa upande wa Diamond Platnumz.
Katika mwaka wa 2024 kitu alichokifanya kikubwa Dynamo katika mwaka huu ni kuwadanganya Watanzania baada ya kuwa ameshashuka kimziki na kwamba show zake anazozifanya sasa ni kwenye vimtaa mtaa tu na kwenye vigrosari na kwenye viharusi harusi. Akaamua kuwadanganya Tanzania, ndio nimefanya show kwenye harusi lakini nimelipwa bilioni 2, kwa hiyo nisiende kufanya show ya bilioni 2. Hujalipwa bilioni 2. Wakenya wanaipenda sana dini yao ya Kiislamu, hasa Waislamu wa Mombasa wanampenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tajiri wa Kimombasa atoe bilioni 2 akupe wewe, aache kwenda kujenga msikiti, aache kusaidia madrasa, watoto wanalala chini na magodoro hawana, hawali, wakupe wewe kwenda kunesa kiuno tu kwa siku moja eti mwanae anaoa. Hakuna Mkenya hata mmoja. Hiyo pesa angeipeleka kwenye misikiti, kwenye madrasa akaijenga, lakini hujapewa pesa hiyo Dynamo. Wallahi hujapewa pesa hiyo. Na kama umepewa pesa hiyo, asimame huyo tajiri aseme kweli, jamani, nimetoa hiyo pesa, tumuone kama kweli hamnazo. Yaani asitoe pesa hizo akajenga msikiti. Haya yatakuwa amepata nini? Eti harusi ya kifahari, atakuwa amejijengea nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna Mkenya mwenye akili hiyo bwana Dynamo. Usiwadanganye watu. Na huyo Mkenya kwa kusema hivyo amekuchukia sana. Maana Wakenya hawapendi uongo uongo, maisha ya hawapendi. Atakuwa amekuchukia sana kwa uongo wako Dynamo. Usiwadanganye Watanzania bwana. Nimepewa bilioni 2 kwa show ipi?
Kwa show ipi? Watu kila mtu anakuwa anakuvuta na anapiga picha na wewe. Vitoto vidogo vinapiga picha na wewe. Eti mimi msanii mkubwa. Oh. Cheza nini?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma. Kikubwa zaidi ni kwamba amekanusha ile issue ambayo ili trend sana mwishoni mwa mwaka uliopita 2024 kwamba Diamond Platnumz alilipwa pesa ndefu takriban $1 million za Kimarekani ambazo sasa na bilioni 2 za Kitanzania. Umeona bwana ni kitu ambacho kiukweli kiliwacha hoi watu wengi sana kwamba kweli kabisa show ya harusi msanii wa Tanzania anaweza akalipwa bilioni 2 za Kitanzania kwa show moja tu. Watu wengi sana wamejiuliza kwamba ni kitu ambacho haki make sense wala inaonekana wazi kwamba sio jambo ambalo linawezekana kiurahisi hivyo. Kwa hiyo Ostaz Juma amekuja kureveal kwamba hakuna tajiri yoyote yule kutoka Mombasa, Kenya, ambaye katika harusi ya mwanae akamlipa mtu bilioni 2 ili tu aperform kwa muda mfupi na kuondoka. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Ostaz Juma amekikanusha vikali. Na hapa kuna page mbalimbali zimekuja, sorry, kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma. Kwa mtu kwamba bwana, twajua kwamba Diamond alikukataa usiwe meneja wake pindi ulipojipendekeza kwake. Pia ni kwamba huaga soko la wasanii wako njaa wote wa wanywa pombe waliokuwa pia aliharibu soko la wasanii wako wote wanywa pombe waliokuwa wakifanya mziki kimazoea bila kujitambua. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba inaonekana hivi vitu vinavyosemekana kama vile ni chuki kwa Ostaz Juma kwenda kwa Diamond. Inasemekana kwamba huko zamani kipindi Ostaz Juma alivyokuwaga meneja wa wasanii ni kwamba huyu Diamond alikataaga kuwa managed na Ostaz Juma. Lakini pia Diamond kutokana na kutrend kwake ni kwamba aliharibu soko la wasanii wote ambao walikuwa wanasimamiwa na Ostaz Juma. So wadau wanasema kwamba hiyo ndo sababu ambayo imepelekea Ostaz Juma kama vile kwa namna moja au nyingine amekuwa akimpondea Diamond kutokana na chuki ya hiyo issue. Kwanza kwa bwana Simba amekaza kukujibu, maana ameona kabisa akikujibu utaenda mjini sana. Matokeo yake sasa umebaki unabwabwaja tu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli unazidi kumuongelea Diamond bwana, lakini ye mwenyewe hana hata habari na wewe. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hizo ni comments ambazo zimejitokeza kwa issue ambayo Ostaz Juma ameizungumza kumuhusu Diamond Platnumz, lakini pia kumuhusu Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.